Katibu amesema mlikuwa zaidi ya 100 na lakini mlioaminiwa katika vikao kwenye michakato mko 87.
Nasekesa pale pesa zako tupe na hela nasekesa ndo naandaa mazingira walipaswa yale nahangaikia nayo
Hongereni sana. Na katika hao nizidi kuwapongeza sana upande wa kina mama.
process.
Hizo zingetolewa na jumuiya ya kina mama, lakini mimi ninazitoa kwa Chama cha Mapinduzi.
Sema hapa naenda kutuangusha samahani.
Wanawake, kundi hilo la vijana, kwa umri wenu mko wengi sana, mmetii maagizo, hongereni sana.
Sawa,
La pili,
ndo hicho nachokiona.
ameshasema hapa mwenyekiti wetu, mwakani tunakwenda katika uchaguzi, sio wa serikali za mitaa, uchaguzi wa madiwani, uchaguzi wa mbunge na uchaguzi wa rais wa jamhuri. Sasa kundi hilo, hiyo ndiyo nguvu kazi yetu, umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Mtwara mjini. Kama tulivyoweka kura za kishindo tukapata ushindi wetu kuingia serikalini, basi niliombe kundi hili hizo kura ziwe mara mbili ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwa kuchagua serikali. CCM oye! Tunawashukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kujitokeza. Watu 87 kwenye kundi, ngepigana pigana basi hata 100. Kwa hiyo, kwa sababu sisi Mtwara mjini yote kuanzia wenye viti, kundi mchanganyiko na viti maalum tuko 666. Katika namba hiyo 87 ni umoja wa vijana. CCM oye! CCM oye! Mmeziona hizo takwimu, lakini tukijipanga mbeleni, maisha yanakwenda, umri bado mnao, basi tufike huko msomeke 100, 200. CCM oye!
Nyinyi wenzetu leo mmekuwa ni viongozi wa miaka 5. Manake kwanza mna kundi la watu, mna kundi la vijana. Vijana wengi kwenye maeneo yenu hayo ambayo wamepambana kuhakikisha nyie mnakuwa viongozi, lakini na nyinyi mmepambana nao. Sasa tusiwatupe, tusiwatupe, manake tukishawatupa wale, hata kesho tunapotaka vitu vingine, umleo mliopo ndani humu kwenye hizo nafasi mlizokuwa nazo, yawezekana mwakani kuna watu wanakwenda kuwa madiwani. CCM oye! Kuna watu watakwenda kuwa madiwani wa viti maalumu, kuna watu watakwenda madiwani wa kata. Nyie mnaojiona mpo humu sasa, hatutaki tupotee na wala hatutaki tupoteze. Sisi tunataka miongoni mwenu mkatokee kwenye taasisi yetu hii. Na mimi kama mwenyekiti wenu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana, kila kijana atakayejiona amejipima anatosha, we beba fomu. Beba, we jukumu lako moja tu. Mwenyekiti, mimi nimechukua fomu, asikutishe mtu yoyote. Sasa wewe haupati, kwani yeye amepata, alijua kwamba atapata? Kuna watu nafasi za ujumbe hapa, katibu wangu umemsikia hapa. Sababu kuna watu hatuwajui kwa sura, lakini jina tu likitaja tunajua yule. Maana yake kumbe Mungu amepanga nyinyi muwe viongozi leo kwenye hizo nafasi zenu mlizokuwa nazo. Hata mwakani kuna miongoni mwenu wamepangiwa kuwa madiwani, hamtakuwa wote. Kwa lazima tujipange kwamba tuwe na mahusiano ya pamoja baina ya sisi viongozi wenu. Katibu wangu ni mjumbe wa sekretarieti, anaanza na utaratibu wa kukujadili kwenye vikao. Mimi mjumbe wa kamati ya siasa na kujadili pia kwenye vikao. Sasa tunataka tufahamiane, tutambuane, tushirikiane. Na sisi kama taasisi huwa tuna mipango mbalimbali ambayo inawahusisha vijana wote, haijalishi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, haijalishi mjumbe, haijalishi diwani, haijalishi mbunge. Ukiwa kwenye kundi tu lile la vijana, maana yake Wewe upo pamoja na vijana wenzako, upo pamoja na viongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana kwenye ngazi hizo.
Sisi viongozi wenye viti na wajumbe wake, sisi ndio chanzo cha matatizo. Yaani sisi tukisimama imara kama viongozi walivyotuambia kwenye uchaguzi na kuwa hakuna shida, lakini nafika hatua mtu anaomba kura, anasimama kuomba kura mbele ya wananchi ili aweze kuwaletea wananchi maendeleo, kuwasaidia, kuwasogezea huduma karibu. Lakini ukuta mtu ni kiongozi anaanza kugombania vitu visivyokuwa na maana, analeta taharuki katika mtaa. Hapo unakuta kiongozi ni mwenyekiti haelewani na wajumbe. Sasa unajiuliza wewe unakuwa na hauelewani na wajumbe wako kwa sababu ya maslahi kidogo. Na maana katika maisha yako ulikuwa unategemea kwamba ukiwa kiongozi ndio utakuja kujenga nyumba au kujenga au kununua gari. Kwa hiyo twende, mimi nilikuwa natoa ushauri kwa viongozi wangu wenzangu kwamba twende tubadilike, tutoke katika yale yaliyopita nyuma, tusimame kwa ajili ya kuwasaidia wananchi na kukitetea Chama cha Mapinduzi. Ukisimama kidete kiongozi kwa ajili ya kuwaletea maslahi wananchi, ndivyo unapokisimamia chama. Mfano sasa hivi tuna sakata ile ya mtu anakuta mtaa hakuna maji. Kiongozi pambana, hakikisha wananchi wanapata maji. Pambana, hakikisha wananchi wanapata umeme. Pambana, hakikisha zahanati zinajengwa. Pambana, unahakikisha ofisi unapata eneo la ofisi. Lakini ukuta mwenyekiti unangombania viwanja wakati hata ofisi ya chama huna ya mtaa. Inakuwa ni maajabu. Kwa hiyo mimi nakuwa na washauri wenye viti wenzangu kwamba twende tukasimame, tuache mambo ya kuja yaani unachukua uro wako unaupeleka ukasema hapa alhamdulillah nimefika sasa, hapo ndo nakuja kukomoa. Hujaja kukomoa. Na imani kwamba ukisimama kwa stahili kwa nia hiyo, nadhani hata miaka 5 hutamaliza, au inawezekana mitano hiyo ndio ya kwako. Lakini tusimame kidete, tuhakikishe tunaitetea Chama cha Mapinduzi kwa kuwaletea wananchi maendeleo, si ndio? Na chama na serikali tuisimamie inavyotakiwa, tusiwe ni chanzo cha migogoro. Sisi na kwa chanzo cha migogoro, mwenyekiti unajifanya Mungu mtu, hutaki kushauriwa, hutaki nini? Sasa tuende turegee.
Mimi kitu kimoja ambacho nakiona katika vitu vyote tunavyoongea, lakini tusisahau umoja pamoja na ushirikiano, kwa sababu huu ndio msingi mkubwa wa mafanikio na ushindi. Kwa sababu tunapokuwa na umoja na ushirikiano, hivyo vitu vyote vitawekwa wazi. Kwenye udhaifu tutajua huu ni udhaifu, kwenye ubora tutajua huu ni ubora. Tutaweza, yani hakutakuwa na ugomvi wa chini chini, hakutakuwa na malumbano ya chini chini, kwa sababu tukiwa tunashirikiana na tukiwa wamoja, huyu akikosea anaweza akaambiwa na asiichukulie ile kama ni harassment, si ndio? Kwa hiyo kikubwa ni umoja na ushirikiano, hiyo ndio chachu ya mafanikio. Waswahili wenyewe wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Hata uwe na nguvu kiasi gani, kama unafanya vitu peke yako peke yako, maneno maneno, makundi makundi, hatuwezi kufanikiwa. Sisi wajumbe, wenyekiti, tuko kwenye msingi. Ili nyumba iwe imara, lazima msingi uwe bora.